Yamoto Band kwa mara ya kwanza bwana, mashabiki wamepata raza ambayo waliikosa kwa muda mrefu. Wamekutana na zile ngoma ambazo zilifanyika kipindi hicho wakati Yamoto Band imeundwa na ASLAY, Enoch Bella, Mbosso na Beka Flavour. Sasa kupitia kwenye tukio ambalo ASLAY kaliandara miaka 10 yake ya kwenye muziki, amewakutanisha Enoch Bella na Beka Flavour na yeye pia wakaperform. Amekosekana Mbosso. Unajiuliza ni kwa nini kakosekana? Mambo ya rebo huwa yana vitu vingi, umeona, kungekuwa na uwezekano kabisa wa kuahirisha vitu vingine akawepo na akaperform, lakini hii haiwezekani kwa sababu yule yuko chini ya rebo za watu. Kwa hiyo ni ngumu sana kuacha show ambayo ni ya rebo. Unajua Wasafi Festival ni ya Wasafi, na ukiangalia imechukua mpaka jina la Wasafi, yani la WCB Wasafi. Kwa asingeweza kuacha mchongo ambao ni wa rebo kwenda kwa ASLAY kwa ajili ya kurudisha group au kundi au kuimba mangoma ya kundi au kumsapoti mwenzao. Lakini tunakumbuka nyuma pia Beka Flavour alizindua albamu yake ambapo aliwaalika wote, lakini Mbosso hakufika. Lakini ASLAY alitoa uzuru, yakazungumzwa mambo mengi, ni kwa nini Mbosso, wakajibizana kidogo Beka Flavour na Mbosso kwamba alimtumia pia wimbo wa record, Mbosso akakimbia, lakini kuna wimbo ulifanyika ambao Enoch Bella na ASLAY waliweka sauti zao, lakini Mbosso akakimbia, na lengo la Beka Flavour alihitaji kupata zile ladha za watu wote wanne, yani anahitaji kupata kile kitu ambacho kilikuwa kinapatikana kwa Yamoto Band kipindi hicho, ikashindikana. Kwa Mbosso, mashabiki wamekuja kuataki, wameongea vitu vingi kwamba Mbosso bwana anawatenga wenzake baada ya yeye kuwa yuko sehemu nzuri, kuna kesho na nini na vitu kama hivyo. Lakini yote na yote, si tunahitaji comment yako hapo chini, tuambie, je, Mbosso angeacha show ya Wasafi Festival akaenda kumsupport ASLAY au